Inaendeshwa hapa. Kuna miradi nyingi hapa, kuna miradi karibu 46, 35 ziko sawasawa, zinaendelea vizuri, zingine zimemalizika. Kuna zingine ambazo bado zinaendelea, ziko na challenges kidogo, na unajua focus yetu sana sana kama Regional Development Implementation Coordination Committee na CDICC, tuna focus more kwa zile project ambazo ziko na challenges ili tukuamue, maana lengo la project kuhakikisha kwamba zimefanyika, zimemalizika kwa wakati ambao unatakikana na pia wananchi wanatumia. Hakuna haja kuwa na mradi ambayo labda iko 98% complete ama 99% complete na watu hawatumii, hiyo sio value for money. So leo tumeangalia Kericho Interchange. Hiyo mradi ilikuwa na shida kidogo. Contract ikakuwa terminated na kuna contractor mpya ambaye ako pale. So tumesema kwamba kazi ianze pale immediately imalizike, maana kwa sasa haja mobilize vizuri. So tumesema mobilize, maana hakuna challenge ya pesa, hakuna challenge ya weather, hakuna challenge ya manpower. Mobilize very quickly, arudi kwa site kuhakikisha kwamba hiyo kazi imemalizika. Pia tumeangalia ile Kericho inaitwa bypass, ilikuwa na challenge kidogo. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hajapeana mahali pa barabara kupitia, watu walikuwa wamepeana uwanja willingly, mtu mmoja hakuwa amepeana. But we've agreed vile itafanyika, maana ni stretch about 150 meters ndio imebaki. Tumesema maana contractor alikuwa amedemobilize na akatoka akaenda, tumesema arudi pale within the next 10 days afanye hiyo kazi na imalize. Ile mradi ingine ambayo tumeangalia ni ile ya university, Kabianga University. Kuna mradi pale wa library na pia kuna mradi wa parking ambayo pia inatumika kama graduation square. Na pia tumekuwa na contractor hapo, ako nyuma sana, ame delay, but ile muda ambayo alikuwa ameomba ya one year saa hizi imesonga songa, ametumia already 3 months. Ambayo ile muda ambayo amebaki tutahakikisha kwamba amemaliza hiyo project. Tukakubaliana kwamba atakaa chini na the county development implementation coordination committee ambayo inakuwa chaired na county commissioner. Leo tukimaliza kutoka hapa, wakae chini na PDU na wale maafisa wengine wale wa public works ambao wana supervise hiyo mradi, wakubaliane ile milestones ambao watakuwa wanafanya every week, na pia sisi tutakuwa tunatembea kuhakikisha kwamba hizo vitu ambazo wamekubaliana zinatekelezwa, ili hatutaki wanafunzi wakiwa wanahitaji library na hakuna library. Graduation unafanyia tu pale nje mahali ambapo sio mzuri, na pesa ya serikali ishatolewa tayari. So tuko na hakika kwamba hizo miradi tumeangalia ziko sawa sawa. Mahali tuko sasa tuna no problem. Ile challenge ambayo iliko hapa kidogo ni kwamba mradi umechelewa kidogo kwa sababu kuna approvals ya ushuru ambayo inatakikana kupeanwa na serikali ili contractor anunue certain materials, na approval ikachelewa kidogo kwa muda wa karibu miezi 3. Otherwise saizi vile tunaongea kazi iko on course, lakini tumesema kwamba to catch up na ile time ambayo ilikuwa imepotea, tunataka ongeze wafanyikazi kidogo, na pia tutampatia security ili afanye kazi 24 24/7 ili kufikia mwezi wa sita hii kazi ikuwe imekamilika na watu wa Kericho wapate maji. Kericho na viunga vyake watu wanahitaji maji. Huu mradi ukimalizika, watu wa Kericho hawatakuwa na shida ya maji tena for until 2040. Kutakuwa na mambo ya rationing, kutakuwa na watu watapata maji ya kutosha. Pia mnajua kwamba Kericho population inaendelea kukua juu. So tuna target watu 200,000 for the next mpaka 2040. From that then tutareview tuone kama kutakuwa na need. Na tumekubaliana na hao waungwana ambao wanafanya huu mradi kwa sababu hii maji inatoka intake iko Mau. Waende waadopt hiyo mahali maji inatoka, waadopt hiyo mahali, wapande miti indigenous na pia wapatie wananchi ambao wanakaa sehemu hizo miche pia kupanda kwa bila malipo ili tusecure source ya hii maji. Maana kule kukauka na tumeweka 1 billion hapa, itakuwa imeenda to waste. So we look at the future pia tuone hii mahali maji inatoka masecure namna gani.